Habari za wakati huu mfuatiliaji na mdau wa PHINU Media, karibu sana na leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya usalama wa barabarani. Lakini kubwa zaidi tumeweza kupata nafasi ya kutembelewa na mkaguzi wa jeshi la polisi Bwana Geoffrey Brighton, ambaye yeye kwa upande wake ataweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya usalama wa barabarani. Mimi ni Editor Chiwaligo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu kupitia hapa PHINU Media. Kama nilivyokujuza hapa kulia kwangu nipo na mkaguzi wa polisi Bwana Brighton ambaye yeye atazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na swala zima la usalama wa barabarani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Geoffrey Brighton. Nafanya kazi kikosi cha usalama barabarani, ofisi ya RTO, na ndo mkuu wa dawati la utoaji wa elimu ya usalama barabarani.
Karibu sana ndani ya PHINU Media.
Asante sana.
Kama tulivyomsikia yeye ni mkaguzi wa polisi Bwana Brighton, lakini tukienda moja kwa moja Bwana Brighton, ni kwa asilimia ngapi ambapo mkoa wa Katavi umeweza kupunguza ongezeko la ajali barabarani?
Kwa mkoa wa Katavi tukilinganisha na kipindi cha nyuma, tumeweza kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa namna gani tumepunguza ajali? Tumepunguza ajali kwa sababu jeshi la polisi mkoa wa Katavi kupitia viongozi wetu kwa maana ya afande RTO, lakini afande wetu afande kamanda wa polisi mkoa wa Katavi anapotupatia ile majukumu ya kufanya doria za mara kwa mara barabarani. Kwa hiyo zile doria ambazo tunazifanya mara kwa mara barabarani zinasaidia sana katika kupunguza ajali, lakini na utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote yanayotumia barabara. Maana tufahamu kwamba kuna makundi mengi sana yanatumia barabara. Kwa mfano tunayo makundi matano ambayo yanatumia barabara. Tunalo kundi la mtembea kwa miguu. Tunafahamu kwamba kila mwanadamu anatumia barabara. Sawa? Weza kwa kutembea kwa miguu au kwa kutumia chombo. Kwa hiyo wale watembea kwa miguu nao tunawapatia elimu. Kwa mfano tunaenda mashuleni, tunaenda kwenye mikutano ya hadhara kuhakikisha kwamba mtumiaji ambaye ni mtembea kwa miguu afahamu ni kwa namna gani ataweza kutumia barabara, ni upande gani wa barabara ataweza kutembea. Tunayo vyombo vya moto kwa maana ya magari na pikipiki. Tunaenda kwenye vituo vya bodaboda, tunaenda kwenye stendi za mabasi kuhakikisha sasa na hao watumiaji vyombo vya moto na wao wanapata elimu. Lakini tuna hao wasukuma mikokoteni na maguta, na wao tunawafuata kwenye vijiwe vyao kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanatumia barabara sasa wahakikishe sasa wanakuwa na matumizi mazuri pasipo kusababisha ajali kwa namna moja ama nyingine. Lakini tumeenda mbali zaidi, tunawapatia elimu wafugaji. Unajua wanyama nalo ni kundi mojawapo linalotumia barabara kwa kuvuka. Sasa tunapokuta watu wanachunga mifugo kando kando mwa barabara, na wao tunawapatia elimu kuhakikisha kwamba sasa mifugo yao waichungie mbali zaidi na barabara, na wakitaka kuvusha mifugo yao basi waende eneo ambalo linawaruhusu kuvuka, kwa maana ni kivuko cha mifugo, ndipo wavushie mifugo yao. Sasa kwa namna hiyo tumeweza kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini tukizungumzia swala zima la kupunguza hapo ajali kwa madereva ambao wanatumia vyombo vya moto na ambao wanatembea kwa miguu, ni wameweza kupokea elimu kwa kiasi gani?
Elimu inapokelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunapotoa hizi elimu tunaangalia matokeo yake. Matokeo yake ni kwa namna gani tunapunguza ajali. Ukiangalia miaka ya nyuma na hii miaka ya sasa tumepunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana. Maanake upokeaji wao wa yale maelekezo na elimu tunayowapatia inasababisha sana kama jeshi la polisi kwa sababu kupunguza ajali kwa kiasi ambacho ni kikubwa.
Lakini hapo kwenye elimu kwa madereva, ni muda gani mwafaka ambaye dereva anakuwa anahitimu anaruhusiwa kupata leseni?
Asante. Dereva kwanza tufahamu kwamba dereva kabla hajaenda kuhudhuria mafunzo ya udereva anatakiwa kwanza anaanzia pale TRA kwa maana ya kupata ile leseni ya lena. Maana tunaashumu kwamba kwanza tujue kwanza mafunzo ya udereva kwa mwanafunzi wa awali nachukua kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo anapoenda kupata ile provincial driving kwa maana ile leseni ya lena, atakaa naye kipindi cha mwezi mmoja, ambapo ndio kipindi hicho hicho atakachokuwa anahudhuria mafunzo ya udereva. Akishamaliza hicho kipindi cha mwezi mmoja, sasa atakuwa yuko tayari sasa amefanya mtihani, kwa maana mtihani wa darasani anadharia, kina mtihani wa vitendo. Pale atakapokuwa amefaulu sasa ndipo ataenda kwa hatua inayofuata, kwa maana kwenda kutafuta ile test fee ambayo gharama yake ni shilingi 3,000 ili aweze kwenda kuonana na vehicle inspector aweze kumtest kwa mara nyingine, lakini na kumpatia leseni ya udereva.
Sawa, lakini kubwa zaidi ni hatua gani ambazo zinatakiwa kufuatwa kwa mtu ambaye anahitaji kupata leseni ya udereva?
Kama nilivyoeleza, hatua ambazo zinatakiwa kufuatwa kabla ya kwenda kuhudhuria mafunzo ya udereva. Sawa, hayo yote yameainishwa kwenye sheria ya usalama barabarani. Kuanzia fungu namba 19 pale. Kabla ya kwenda kwenye kuhudhuria mafunzo ya udereva, sawa, lazima huyu dereva mwanafunzi, maana tunamuita ni dereva mwanafunzi, lazima akakate ile leseni ya professional driver, kwa maana ile rena, sawa, ambayo hiyo rena inadumu kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo pale atakapokuwa amemaliza mafunzo yake ya udereva, bado atakuwa na uwanja wa kujifunza mpaka pale leseni yake itakapo expire kwa miezi 6. Lakini pale atakapokuwa sasa amefaulu, kwa maana amefaulu pale VETA masomo ya darasani, kafaulu masomo ya vitendo, na mkaguzi wa magari na mtihani wa madereva akawa amemtest na kujiridhisha kwamba sasa huyu mtu anaweza kaingia barabarani. Sasa anaenda hatua inayofuata kwa maana ya kwenda kata ile tunasema kwamba ni test fee ambayo gharama yake ni shilingi 3,000. Anaenda kwa vehicle inspector, anampitishia. Akishamaliza kumpitishia, atarudi tena TRA, atakuja kupewa ile ya tozo ya leseni ambayo ni shilingi 70,000. Baada ya hapo basi ndipo atakapopata leseni yake ya dereva.
Ni sheria gani ambazo huwa zinatumika kwenye zile barabara ambazo zinakosa alama za barabarani ambazo zinamsaidia dereva kumuonyesha kama hapa ni kuna kivuko, kama hapa ni kuna kupunguza mwendo na vitu kama hivyo?
Kwanza lazima tutambue kwamba barabara zote zina askari asiyeongea. Tunaposemea askari asiyeongea tunamaanisha zile alama ama makundi ya alama 5 za usalama barabarani. Sasa kwa mantiki hiyo, kuna maeneo ambayo dereva kama dereva lazima afate na kuheshimu hizo alama. Kwa mfano, unapofika kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu, kuna kivuko cha mtembea kwa miguu, hivyo viko vya aina mbili. Kuna kile kivuko ambacho sasa kinaongozwa na taa, lakini kuna baadhi ya vivuko vingine ambavyo vinaongozwa na zile alama za usuli ama alama zilizochorwa kwenye uso wa barabara. Nini wajibu wako wewe dereva unapofika eneo kama hilo? Wajibu wako wewe dereva unapofika eneo kama hilo, lazima kwanza umpatie kipaumbele mtembea kwa miguu, kwa sababu tunaamini eneo sahihi na salama mtembea kwa miguu kuvuka ni kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu. Kwa hiyo lazima uzingatie hilo. Lakini kuna maeneo mengine labda ambayo tunasema ni barabara za vumbi. Barabara za vumbi automatic huwezi kuchora kile kivuko cha mtembea kwa miguu chini ya barabara. Lakini kuna baadhi ya alama, kwa mfano tunasema kwamba ni alama ya onyo, ni kuonyesha kwamba chukua tahadhari, mbele kuna kivuko cha mtembea kwa miguu au mbele kuna shule. Lakini kuna ile alama ya taarifa. Sawa? Hii alama ya onyo ama tahadhari ina alama ya pembe tatu. Pembezoni kuna ufito mwekundu, lakini kuna mtu kama binadamu ambaye yupo kama anavuka kwenye kile kivuko. Hiyo ni alama iliyosimikwa. Lakini unapofika kwenye eneo lenyewe sasa utakutana ile alama ya taarifa. Alama ya taarifa itakuwa katika mfumo wa pembe nne. Sawa, na pembezoni kuna kama alama ya bluu, lakini kuna mtu amechorwa kama anavuka. Maana yake tafsiri kwamba inakutaarifu wewe dereva ama mtumiaji wa barabara kwamba hapa ndipo mtembea kwa miguu anapovukia, hata kama hazijachorwa zile alama, kwa maana ni zile barabara za vumbi.